2007.
Mbona tofauti?
Ramani yenyewe ni hii hapa. Hiyo ndo
Funga bwana. Kwa hiyo watu sikilizane jamani.
Jamani, naomba mtulie.
Wa familia hizi mbili katika baraza la ardhi la kata ya Kiberege mwaka ilikuwa kielezo kinasema wajumbe ni Sharifu Bilali, Bega Mlima, Ashura Mbao, Yaya Kiseki. Mdai na mdaiwa wote wapo, shahidi wa mdaiwa yupo, mdai hayupo. Barabara kuu ndio hipi?
iko kwa pale ambao ipo iko kwa pale kwa wakati ule, wakati wanaichora na hata sasa hivi Kitumbukile eneo lake lipo kwa kule, iko kwa pale juu
Barabara kuu ipo, barabara kuu ni Kitumbukile ni kwapi? Shule ya Sululu, halafu mto na Ngonji,
mto na Ngonji, tukishuka pale chini huko chini, wakati huo kuna eneo lipo kule ambao liko kule, kama tunaenda hata sasa hivi nalikuta.
bustani ni wapi? Bwawa. Tutaenda tu, si maana nimekuja maana hapa kuna mambo mawili.
Ndio, sawa.
Tunafikaje kwenye kutatua mgogoro wa watu wangapi? Wawili. Mzee Deusi, kesi nyaraka za namba nyaraka ambao maamuzi ya mahakama baraza lilifanyika, akasema Mzee Deusi ana eneo lake, mkaenda mahakamani.
Sio hiyo.
Baba mchungaji vipi sasa? Mambo magumu, si ndio? Kopeo, si ndio? Sababu imekaa kushoto. Na usema nani maamuzi yanayozungumza ndio kama haya. Ndio tunafanana. Ndio hayo hayo, si ndio? Kwao ni wana kesi sawa sawa. Alichonacho mzee ndio alichonacho mama, si ndio? Kwa katika ramani haiwezi kuwa mbili wakati tayari imechorwa na mtu mmoja. Kwa ramani ambayo imenyosha ndio maelezo kwamba hii eneo iliyochora na wajumbe wakatoa maamuzi wakasema eneo la mzee Deus, si ndio? Na wenzake Deus Merasi mdai na Richard Madaa kwa nani mdaiwa, si ndio?
Ndio.
Unadaiwa milioni, maeneo yakatoka sina nini, maamuzi yakatoka, si ndio? Maamuzi yakakuja, mkaja mkaoneshana.
Ndio.
Mlipooneshana eneo, mzee Deus lioneshwa wapi?
Sasa mimi wakanipeleka kule kwenye libwawa, lakini eneo langu inaanzia huku na ramani inaanzia kwenye barabara ikaenda kwenye mtoni huko. Sasa wende wakata kwa alikata ni huyu, akampigia simu mtendaji akasema ndio tulimuuzia mama.
Kwa hiyo ngoja ngoja ngoja, ndio navyoongea mwacheni aongee.
Sasa mimi naongea ukweli kwamba hivi huyu akampigia simu mtendaji kata ika eneo hilo tulimuuzia mama Sakina. Sasa kwa nini?
Ngoja kwanza.
Sasa wewe uze mali ya mtu kwa nini?
Ngoja basi, yani kwamba wewe
Ana hati miliki, walimpa hati miliki eneo langu hili.
mzee,
Wanalikata kwamba hivi ikomee huko bondeni.
ngoja basi.
Makazi yangu ni hapa. Na huyu namkabidhi hapa.
Haya, tulia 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 mkonga.
Haya, ana mesha mzee wangu, ndio tuongee hivyo.
Jaziba jaziba mkonga jaziba.
Jazba.
Huwa tunagombana uongozi.
Anachosema mzee Deusi, yeye anachojua kwamba eneo lake inaanzia barabara kuu, si ndio?
Tulia tulia tulia. Tulia.
Mpaka Mtonyangonji.
Mchoro
Haya, barabara kuu. Kuna hapa ni kwako.
mchoro mheshimiwa niongee.
Mchoro tu.
Ongea.
Niongee. Hao waliochora mchoro hapo walichukua ramani, lakini mwanzo wake hapa.
Mwanzo wake ni wapi?
Mwanzo wake ni hapa hapa, hii njia hii hapa mpaka mwisho.
Hapa kuna barabara.
Kuna njia moja kwanza mpaka mwisho. Ndio inaanzia hapa hapa. Kwa mzee Deus ni pale.
Kwa sawa. Ndio nakuja huko maana mimi nikaja, mimi nimesoma vikanichanganya kabidi nije hapa.
Ndio. Safi safi kabisa.
Si ndio? Nikaa sielewi.
Safi kabisa.
Kwa barabara ni kwamba ni hapa. Lakini mzee Deus anasema yeye ameanza kumiliki toka mwaka 90 na ngapi?
Ndio.
94, ndio?
Ndio.
Alikuwa anakaa hapa. Lakini mzee nani Richard yeye ameanza kumiliki 2007.
Hapa na minazi yote.
Kuna tofauti ya miaka kadhaa, si ndio? Ili uishi eneo kuna wahusika.
Ndio.
Wahusika ni uongozi wa kijiji. Sawa sawa. Na bahati nzuri uongozi wa kijiji wote mpo na wananchi mpo, si ndio?
Wote.
Lakini walivyoenda mahakamani, maamuzi akatolewa. Deus katika kuoneshwa anachosema mzee wangu kwamba alipokuja kuonesha, baada ya kupewa eneo lake akapelekwa eneo lingine, ndo kesi yake iko pale kwamba alichopewa sio pale, anachopigana eneo lake, na kwamba eneo lake amejengwa RCC.
Ndio. Nyingine. Ndio. Basi.
Lakini Richard anasema hapana, eneo hili hapa lilikuwa linamilikiwa na mzee Richard. Swali langu, kabla mzee Richard yeye alilipataje?
Yaani kwamba Richard alipata. Sasa hilo swali linakuwa gumu kwa sababu wakati anaishi mpaka mauti unamfika
Twende huko.
lazima niongee kwa sababu angekuwepo mwenyewe yuko hai.
Ngoja, ngoja. Sikiliza ndugu yangu.
Naam.
Ukinijibu hivyo nakwambia unanijibu kihuni. Sasa ukijibu kihuni hawa wasaidizi wangu hata kuangalia kwa uzuri. Sawa?
Yaani wewe huwezi kuongea na mimi kwa mtindo huo.
Kwa sababu mimi
Don't, sawa? Ndio maana uko hapa. Yaani ukijibu hiyo nitaugeukia alafu utapata tabu. Elezea kwa ustaarabu mzuri kwamba shamba letu lilikuwa. Mimi nauliza swali hili moja. Kabla mzee Richard kuwepo hapa mwaka 2007, nani alikuwepo? Si ndio? Huwezi kujibu kwamba mimi siwezi kujua wakati ni shamba lenu. Si ndio? Haiwezekani. Kweli sio kweli? Kweli. Yaani.